Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Pasi na shaka hujambo. Jina langu ni Obedi Emmanuel, na hii leo tunakuletea kile kilichojiri katika baraza maalum la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya UVCCM ambalo limefanyika katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi wilayani Monduli. Na baraza hili likiwa limeongozwa na mjumbe wa baraza kuu UVCCM taifa kutoka mkoa wa Arusha ndugu Tezra Furaha na baadhi ya viongozi ambao wameambatana nao akiwemo katibu wa hamasa UVCCM mkoa wa Arusha pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa wilaya Monduli. Na katika baraza hili maalum ni mengi yamejadiliwa ikiwemo kutoa semina kuhusiana na masuala ya itifaki pamoja na uongozi, uzalendo pamoja na ujasiriamali.
Sharp. Chama, siasa na uchumi vinaendana. Vijana tuchangamkie fursa. Fursa mbalimbali zinatokea. Uzito wetu wa kuweza kuzichangamkia ndio unatufanya turudi nyuma. Tuna mitandao ya kijamii. Kule watu wako busy TikTok, wako busy Instagram, wako busy unaangalia vitu vingine ambavyo hata havina maadili, lakini siku yako inakwisha. Una biashara yako, unafanya shughuli yoyote, iwe ni bodaboda, iwe unauza sijui, hadi tunaona viongozi wanatuonyesha wanauza nyanya, viongozi wanatuonyesha wanauza mpaka vitunguu, wengine wanauza mpaka nini zinaitwa, kila aina ya mazao. Yes, vitu kama hivyo. Kwa nini kijana usitumie mtandao kwa namna ya kujipatia fursa? Kule watu wanaona. Unaweza ukakata tamaa kwa kuona kwamba likes ni chache, viewers ni wachache, lakini uhalisia watu wanapitia hizo page na wanaona. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba vijana tuchangamkie fursa, lakini fursa pia tuzitafute pia hata na sisi wenyewe. Kwa namna hiyo kwenye biashara zetu, wangapi wanafanya biashara? Umejificha kule ndani kwako, uko mwenyewe wewe na biashara yako tu pale pale Monduli tu pale mtaa ule ndo wanakufahamu peke yao. Halafu baadaye unalalamika unasema uchumi mgumu. Mbinu zipo nyingi. Kijana, sasa hivi teknolojia ndo eneo ambalo wengi sana wanapata taarifa huko. Ninaomba tutumie vizuri hata mitandao ya kijamii.
Ni mafunzo ya viongozi. Leo hii nyie mmepata mafunzo mbalimbali, mafunzo ya itifaki, mafunzo ya uongozi yatakuja na mafunzo yote ambayo yatakuwa yametolewa. Kwa hiyo ni jukumu lenu sasa kushuka sasa kule kwenye vijiji na vitongoji kwenda kutoa mafunzo kwa wale viongozi wapya ambao wamechaguliwa, ili waweze kwanza kujua Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile waweze kujua umoja wa vijana ni nini. Na hii itatusaidia wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na ule uchaguzi mkuu wa 2025. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ni uhamasishaji wa chipukizi. Niwapongeze sana kwa leo nimeona chipukizi, lakini hawa ni wachache. Nendeni kule kwenye kata zenu, kwenye vitongoji kule, fanyeni hamasa ya kuingiza chipukizi, kwa sababu hawa ndio taifa la kesho na kesho kutwa. Kwa tukiwaingiza hawa, tunaenda tunawakuza ndani ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na kwamba bado umri wao wa kuwa vijana, lakini tunawajengea ule uwezo wa kuweza kusimama mbele za watu, lakini vile vile tunawaandaa kwa ajili ya kuwa viongozi wa kesho na kesho kutwa. Najua nyie ni wafugaji, mnajua kwamba zizi ambalo halina ndama, hilo zizi linakufa. Kwa hiyo na sisi tusiruhusu chama kife kwa sababu hatujaweza kuingiza chipukizi wa kutosha. Na chipukizi wapo, na hapa nimefurahi walivyokuwa wanajieleza, wanajaribu, na wote tumetoka huko na tumeanza huko, na leo tunaweza kusimama hapa kuongea. Ubunifu wa miradi. Ubunifu wa miradi ni elekezo la chama la Umoja wa Vijana kutoka makao makuu, lakini vile vile ni elekezo la Umoja wa Vijana ndani ya mkoa wa Arusha.
Kwamba kila wilaya iwe na miradi iweze kujiendesha. Hili ni swala muhimu kwa sababu tunapokuwa na vikao kama hivi vinatumia gharama. Watu nawaleta kwa wanauli, wengine tutawapa posho, hapa tumekula, lakini wengine tutatoa soda. Hizi soda ni gharama. Na tunapoenda kuanza kuomba kwa viongozi hawa, vijana tunaenda kutumika. Sasa ili tuachane na hili, tuwe na miradi yetu.
Wapo vijana wetu wa CCM wanaitumia sana mitandao vibaya, na utakapowaambia ni vijana ambao wengine adabu hawana, alafu ni viongozi ndani ya chama. Unapomwambia kwa kumrudisha kwenye mstari, anakuwa ndo mtu wa kwanza kukujibu maneno mabovu, alafu neno samani wameliweka mbele. Sasa sisi ndo vijana wa chama, ndo askari wa chama. Tunapoona mwenzetu anakwenda kinyume na utaratibu, tumrudishe. Ameshindwa kurudishika, tuanze kumshughulikia, tuachane naye, kwa sababu huyo hatutakii mema. Juzi imetoka swala la bandari. Miongoni mwetu sisi wana CCM wapo waliokuwa wanasema bandari imeuzwa. Ukimuuliza una ushahidi gani, sidhani kama atakwambia. Anakwambia nilisikiliza tu hotuba, nilisikiliza tu alisema fulani. Anasema Mbowe wewe ana uhusiano naye gani katika chama chako? Hivi Rais Samia ni Mtanzania, aende akauze bandari, alafu yeye anaenda kuishi nchi gani? Mfano mdogo, tunaona marais wetu wote waliomaliza uongozi wako kwenye vijiji vyao. Yupo Msoga Kikwete, Mkapa alikuwa kwao Lupaso, umauti umemkutia huko na amezikwa huko. Mzee Mwinyi tunajua yuko kwake, yuko Tanzania hapa, hakuna aliyemaliza muda akaenda nje ya Tanzania. Hawezi akatuuza sisi wakati naye ana kizazi chake. Sasa mimi nashangaa pale ninaposikia eti rais anaenda kuuza bandari, na sisi tunakuwa mashabiki wa kusema ameuza bandari. Vijana wa CCM tunatukanwa kwenye mitandao, na nyinyi wenyewe mnatukanwa, mnazalilishwa, mnakuta sote tuko kimya. Mimi toka juzi nimeanza kujivua ukatibu wa CCM, nimeweka pembeni, nimerudi kuwa katibu wa vijana, napambana nao kwenye mitandao. Na nyinyi twendeni tukapambane nao.
Vijana ndio wanayetakiwa kulijenga taifa letu la Tanzania. Katika kujenga taifa la Tanzania ni lazima tulinde maadili yetu ya Kitanzania. Na katika kulinda maadili yetu ya Kitanzania tuvae uzalendo. Tukivaa uzalendo, hata wale wanaojibabaisha kwamba wanataka waje wachukue dola, hawatachukua dola kwa sababu tuko imara na tutaendelea kuilinda chama chetu cha Mapinduzi.
Nipende kutumia fursa hii kumshukuru mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa ndugu Tezra Zemgruka na wajumbe walioambatana nao, mjumbe wa katibu wa hamasa wa UVCCM wa mkoa na viongozi wa kamati ya utekelezaji wa mkoa walioambatana nao. Leo tumefanya baraza maalum la UVCCM wa wilaya. Tumepata mafunzo maalum ya vijana, wamepata mafunzo ya uzalendo na namna gani wanaweza kusimamia majukumu yao kama vijana. Baraza hili maalum tumefanya pia na kufanya uzinduzi wa Green Guard wa wilaya, maana yake ya itifaki, na pamoja na kikundi cha hamasa cha wilaya pia tumeweza kuzindua. Kwa hiyo ni jambo jema ambayo kama wana wilaya tunashukuru, na nitumie fursa hii pia kuwashukuru wadau wetu wote ambao wameiwezesha jambo hili kufanyika kwa mafanikio makubwa kwa siku ya leo. Niwashukuru viongozi, kamati ya siasa ya wilaya na wajumbe wengine.
Kwa majina naitwa Lais Soto, ni katibu wa hamasa UVCCM wilaya Monduli. Na leo tumekuwa na baraza maalumu kwa sababu ya mafunzo, kwa ajili ya mafunzo ambayo kwa kweli tulipata, vijana wetu walipata mafunzo. Na hapo hapo vijana wetu wa hamasa walikuwepo pia, ambayo vijana wetu wa hamasa wa wilaya. Lakini kwa kweli vijana wamepokea mafunzo mazuri ambayo ndani yao kuna itifaki, kujifunza namna ya itifaki ya uongozi na uzalendo, kuwa na chama chao. Kwa kweli vijana wamejifunza elimu zaidi kwa kupitia mgeni wetu rasmi, baraza wetu Tezra, na tumekuwa pia na fursa nzuri kwa katibu wetu wa vijana wa wilaya, amekuwa pia ametupa mafunzo mazuri juu ya mwongozo ya itifaki, namna ya itifaki, na pia tumefundishwa namna ya ujasiriamali kwa vijana, namna ya kubuni miradi, kwa mbunifu, kwa ubunifu katika miradi ambavyo tunavyokwenda kuifanya.
Kwa majina yangu naitwa Juliana Laiza, ni mbaraza wa mkoa.
Leo tumekuwa na ugeni hapa wilayani, tumekuwa na baraza maalum ambalo tulikuwa tunajifunza, na kubwa zaidi ambacho labda leo tumejifunza, tulikuwa na ugeni wa baraza wa taifa kupitia vijana, mwakilishi wetu wa vijana taifa, na amekuja ametufunza mambo mazuri. Tumekuwa pia na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli, lakini pia tumekuwa pia na katibu wa malezi hapa wilaya Monduli. Tumejifunza mengi, na kubwa zaidi ambacho labda tunatakiwa tuchukue vijana ambacho labda tumehaswa sisi ni kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii, kwamba tutengeneze fursa kupitia mitandao ya kijamii. Vijana wengi wanafanya biashara, vijana wengi wanafanya kazi nzuri, lakini hazionekani kulingana na kwamba hawatumii mitandao ya kijamii katika kutengeneza fursa, lakini pia katika kutengeneza masoko kwa kile ambacho wanakifanya. Sasa wengi wetu tunakaa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaweza ukaweka bando la shilingi 5,000 uko kwenye TikTok, utoke TikTok uende Facebook, utoke Facebook uende Instagram, lakini hujagusia kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo wito wa kwamba tutumie mitandao ya kijamii ni swala ambalo wengi wetu tunahitajika kulitumia katika kutengeneza fursa, lakini pia kutengeneza hata masoko kwa sisi ambao ama kwa wengine ambao wana biashara zao ambazo wanazifanya.